Kuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa nataka nikusogezee issues zinazoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Lakini leo tunavuka boda kabisa, tunaelekea nchini Uganda, Kampala, kwa msanii Jose Chameleone. Jose Chameleone bana, leo amemburuza viboko bodaboda baada tu ya kukwangua gari yake aina ya Range. Moja ya video hiyo imetrendi sana katika mitandao ya kijamii na imezungumziwa na watu wengi, huku wadau mbalimbali na wanaharakati mbalimbali wamekuja kulizungumzia. Kama huyu hapa alikuja akasema hivi: mwanamuziki wa Uganda Jose Chameleone amemchapa viboko bodaboda baada ya kukwangua gari yake aina ya Range Rover kisha kumjibu majibu ya dharau. Oh, amekuangua gari yake kisha akamjibu majibu ya dharau badala ya kumwomba msamaha. Mimi naona bora kamchapa hasira zimeisha kuliko angemwambia alipe matengenezo ya alipokuangua, kuliko kumwambia alipe matengenezo ya alipokuangua. Sidhani hata kama angekuwa na hela ya kulipa. Bodaboda wanakera sana, tena kama wabongo hii huwa wanajichomeka chomeka, sijui wanawahi wapi. Unaweza ukatamani ushuke umnase makofi. Oh, mdau huyo aliandika ujumbe huo baada tu ya Jose Chameleone kumchalaza viboko bodaboda ambaye amekuangua gari yake, afa kisha akamjibu majibu ya kipumbavu, majibu ya kishenzi, baada tu ya kumwomba msamaha, bana brother, nimekuangua nisamee, ni bahati mbaya. Yeye alijibu majibu ya kishenzi, akaamua kushuka na akamchalaza viboko. Oh, hebu tuende tukatazame video hii hapa ambayo imetrendi sana katika mitandao ya kijamii kutoka nchini Uganda. Nadhani umetazama moja ya tukio hilo bana, ambalo linaendelea kuzungumziwa na watu wengi. Moja ya video safi kabisa ambayo akimburuza viboko bodaboda huyo bana. Lakini wadau mbalimbali wamekuja wakaandika komenti zao kwenye baada tu ya kuposti posti hii hapo. Kama huyu hapa alikuja akasema hivi: subahana, hata kama lakini sio kihivyo jamani, kuna kesho, akaweka emoji za kulia. Lakini Gigi Mane akasema hivi, akamtagi Malaika, wewe kwani walimu walivyokuwa wanatuchapa walikuwa hawajui kuna kesho, ila tulijifunza, so safi sana. Akaweka emoji za kucheka. Lenji bei jamani, oh lenji bei jamani. Lakini huyu hapa Uganda kumbe kama keko kumbe. Oh, Uganda ni kama keko. Lakini huyu hapa alikuja akasema safi sana. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, bora viboko kuliko kulipa lenji gari nzima. Oh, bora viboko kuliko kulipa lenji gari nzima, lakini sawa kabisa, akaweka emoji za kucheka. Oh, Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, au bodaboda wengine nao wazembe, angechapwa hapo mpaka angejuta kushuka, hata kama yeye ndo kakosewa. Boda nao waache usenge, wanajikuta wana haraka kuliko haraka yenyewe. Oh, kulikuwa kuna bodaboda pale bana, wanamshangaa mwenzao anachezea vitasa, anachezea viboko, anachezea bakora kutoka kwa msanii nguli kabisa kutoka nchini Uganda. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, we sio bodaboda wetu wa Bongo, angekuwa huyu, yani bodaboda wa Bongo unamtandika mwenzao hivyo alafu wamekuangalia tu, aha, subutu hiyo lenji yenyewe ingegeuka chapati. Kwanza wangejaa faster, sijui wanatokeaga wapi. Bodaboda wa Bongo mnasifiwa kwa kujaa faster na ushirikiano mkubwa sana. Lakini huyu hapa alikuja akaandika komenti yake safi kabisa akasema du, pole sana bodaboda, lakini hata kama ni wewe ungefanyeje jamani? Akaweka emoji za kucheka. Lakini Uganda upo kama keko jamani, lakini safi sana safi sana, ujinga sana bodaboda, wana ujinga mwingi sana bodaboda. Lakini huyo piga kabisa, mimi boda nilisha kuanguliwa kimbia.
Pigwa kabisa. Mimi boda nikisha kuangua nakimbia mbali sana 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 sana. Lakini huyu hapa alikuja akaandika komenti yake safi kabisa akasema hivi, hao boda boda hawana ushirikiano, akaweka emoji za kucheka. Kwa huku kwetu lenji ingekuanguliwa na yeye akatandikwa, angetandikwa na yeye. Yani lenji inakuanguliwa afu na wewe unatandikwa. Oh, jamani. Lakini huyu hapa alikuja akaandika akasema hivi, asije subutu kwa boda wa Tanzania walivyo na umoja angejuta. Asije kusubutu kwa boda wa Tanzania walivyo na umoja angejuta. Alafu anagombea uraisi. Oh, alafu anagombea uraisi, akaweka emoji za kucheka. Pata pesa tujue tabia yako. Oh, pata pesa tujue tabia yako. Ukipata pesa kumbe tunajua tabia yako. Lakini huyu hapa alikuja akaandika na komenti yake safi kabisa akasema hivi, adhabu kwa mtu anayejua hawezi kukulipa, bora viboko tu, yeye ajisikie maumivu na yeye ajisikie maumivu. Adhabu kwa mtu ambaye anajua hawezi kukulipa, bora viboko tu na yeye ajisikie maumivu. Lakini huyu hapa aliandika komenti yake safi kabisa akasema hivi, alijua hawezi kumlipa chochote, bora amlambishe vifimbo tu za kutosha, huyo ni mimi kabisa. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, bora huyo katumia kiboko, angekuangua ya kwangu nilikuwa nampiga risasi mchana kweupe. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, tuvute picha Rolls Royce ya Diamond. Oh, ingekuweje, ingekuweje? Tuvute picha Rolls Royce ya Diamond Platnumz, mwamba naye msenge senge tu anapigwa viboko. Kukimbia je, ulikuwa wapi? Umepewa miguu ya nini? Bangi mbaya jamani. Oh, mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu safi kabisa ya Safi Online, hebu andika komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online kuwa kituo chako pendwa kabisa cha kupatia habari.